Kama mnavyofahamu, Tanzania na Zambia zina mradi wa muda mrefu ulioanzishwa na marais waanzilishi wa hizi nchi mbili, Mheshimiwa Kenneth Kaunda na Rais Julius Kambarage Nyerere, kuanzisha bomba la mafuta kati ya hizi nchi mbili. Sasa huko nyuma bomba la mafuta hili lilikuwa linasafirisha mafuta ghafi yasiyosafishwa yanaenda kule Zambia ambapo kuna mtambo wa kuyasafisha ili yawe mafuta ya kutumika sasa kwenye magari na mitambo na kadhalika. Sasa miaka kadhaa iliyopita serikali ya Zambia iliamua kubadilisha ili bomba liache kusafirisha mafuta ghafi lisafirishe mafuta ya dizeli sasa. Na kutokana na hiyo ikafanyika manunuzi ya kuweza kuwezesha sasa bomba hilo kubadilishwa, na ni ya gharama kubwa. Lakini sasa ukisafirisha dizeli, manake usalama wa bomba na lenyewe unakuwa ni jambo kubwa, kwa sababu mafuta yale ghafi ni mafuta mazito, machafu, ambayo mtu hata akiyaiba njiani humo hawezi kuyafanyia chochote. Lakini unaposafirisha dizeli, hatari ya njiani humo bomba kuchokonolewa na watu kuchepusha ni kubwa zaidi. Kwa hiyo sasa tukaamua serikali zetu mbili kufanya utaratibu wa usalama wa bomba. Kwa hiyo tumetembelewa na waziri wa nishati wa Zambia, waziri wa ulinzi wa Zambia na waziri wa mambo ya ndani wa Zambia, pamoja na wataalamu wao, makatibu wakuu wa wizara hizo na wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi hizo mbili, pamoja na upande wetu vile vile. Kwa hiyo wataalamu wamekutana jana, wametoa mapendekezo ya namna ya kuimarisha ulinzi wa bomba hili na wametuletea sisi mawaziri, na sisi mapendekezo yao tumeyapitisha. Yapo mapendekezo kadhaa ikiwemo kuongeza askari katika njia, kuhamasisha wanavijiji waweze kuwa walinzi wa kwanza wa jambo hilo, kutumia teknolojia ikiwemo drone na kadhalika. Kwa hiyo ziko hatua nyingi, lakini kubwa ni kuweka kamati ya pamoja ya mawaziri na makatibu wakuu ya ufuatiliaji wa mapendekezo haya yaliyotolewa. Hatua ya Zambia kubadilisha matumizi ya bomba ni hatua kubwa na muhimu na ya msingi. Inafanya Tanzania iendelee kuwa soko na njia ya kuihakikishia Zambia usalama wa mafuta na bandari yetu kuendelea kutumika. Kwa sisi kama serikali tunaunga mkono jitihada za serikali ya Zambia na tuko nao na chini ya marais wetu ambao ndio walitoa maelekezo hayo. Kwa hiyo kwa Zambia, kwa kutuma ujumbe mzito kama huu kwao, hili ni jambo kubwa na la msingi sana, na sisi kama serikali ya Tanzania tumewaunga mkono. Kwa hiyo tumewekeana ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ambayo kwa sehemu kubwa ni ndani ya siku 45 yawe yametekelezwa. Kwa hicho ndo ambacho tumekubaliana na hicho ndio ambacho madhumuni ya mkutano huu wetu wa leo hapa Dar es Salaam. Gundulika katika Bahari Kuu, na sasa hivi kuna mradi huu mkubwa wa kuchakata gesi ambapo kutakuwa na gesi ya matumizi ya ndani, na itakapofika wakati huo sasa ile gesi ya ziada, kuna nchi jirani ikiwemo Zambia ambapo rais wao alipokuja hapa, Rais Hichilema alizungumza na rais wetu kuhusu mahitaji kwa upande wa Zambia. Sasa kwa sababu tayari tuna njia, tunazungumza na wenzetu kuona uwezekano wa pia kuuza bidhaa hiyo kwa upande wa Zambia. Kwa ni kitu ambacho kiko kwenye hatua za awali za
Able to bring in place a plan that will secure this pipeline. We are all aware that previously this pipeline carries crude oil, and crude oil was not as attractive as the finished product. As soon as we have a finished product, there will be a lot of kafafa on that line, okay? So we need to protect it. And this is why we have come here to try and plan and see how best to protect it. So various ideas have been mooted. We are talking about increasing the security, increasing personnel there, increasing the facilities, the necessary equipment to enable our police or security to be able to give a security 24/7. We are talking about, in the long run, we are talking about fiber optics. We are talking about putting, what is this, these drones.